Tunaendelea katika hija yetu hii ya ziara ya mama yetu Bikira Maria, na hapa tulipo tupo katika parokia teule ya Bicha. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya amani, lakini katika parokia yetu hii tuombe kwa ajili ya ujenzi mkubwa wa kanisa ambao unaendelea, ili basi Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze kujenga parokia hii ili watoto wa Mungu waendelee kumtukuza katika sala na mambo mbalimbali ya kanisa. Sasa nitawabariki kama mahujaji. Ndugu wapendwa sana, sisi ambao tumeanza hija hii takatifu tunatakiwa kujiuliza ni kwa nia gani tunataka kukamilisha lengo hili au malengo haya. Sehemu ambazo tunatamani kutembea hasa katika parokia yetu, katika jimbo letu, zinatoa ushuhuda wa uchaji wa taifa la Mungu ambalo linakwenda huko na huko ili kutoa huko lifaidike katika maisha ya Kristo, na hivi limarike vikubwa na lijiandae kwa ajili ya kutekeleza daima matendo ya upendo. Na kule tunako kwenda tukiendelea kusali hasa kupitia mama yetu Bikira Maria, sisi wenyewe lazima tupeleke kitu fulani, hasa mfano wa imani, matumaini na mapendo yetu, ili wote wenyeji na wageni tujitajirishwe kwa makuzi ya pamoja. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Sala ya kuombea ujenzi wa kanisa jipya la parokia Yohani Paulo wa Pili Bicha. E Baba wa rehema, kwa upendo wako mkuu uliumba mbingu na dunia na ukaweka mahali patakatifu pa kukuabudu. Bariki mwanadamu hata pale alipoanguka dhambini, hukumwacha kumwinua. Na wakati ulipotimia, ulimtuma mwanao wa pekee ulimwenguni kuja kutangaza ufalme wako kwa wanadamu wote. Sisi watumishi wako waumini wa parokia ya Bicha, kwa shukrani kubwa tunayo nia ndani ya mioyo yetu kukujengea nyumba ya kukutolea sifa na ushuhuda wa imani yetu. Ee Baba Mwenyezi, naomba tustahilishwe kukujengea nyumba ya kukusifu wewe, ambapo watoto wako wapendwa watakuabudu. Ifanye nyumba hii iwe nyumba ya sala kwa ajili ya parokia yetu, iwe ni sehemu ambapo wenye dhambi watatubu na imani ya Wakristo itaongezeka, ili neema zimiminike kwa watu wote. Tunakuomba iongoze mioyo yetu ikatae dhambi, ili sadaka yetu kwako iwe safi na kanisa letu jipya liwe ishara ya mbingu mpya, ambapo mwana kondoo aliyechinjwa atatolewa sadaka ya kukusifu wewe. Nawe Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili, msimamizi wa parokia yetu, tunakuomba upeleke sala na maombi yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunazikabidhi juhudi sala zetu kwa heshima ya jina lako. E Baba Mungu, iongoze mioyo yetu ili tuwe na moyo wa majitoleo zaidi kwa ajili ya nyumba ya Mungu wetu wa mbinguni. Naomba e Mama Mtakatifu, kwa maombezi yako pamoja na yale ya Baba yetu wa mbinguni Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili, ili tuweze kufurahi ndani ya kanisa jipya. Naomba hayo njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Baba yetu lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe. Salamu Maria, ya neema, Bwana yu nawe, ubarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Maria Mtakatifu, mama wa Kanisa, Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Sasa nitumie nafasi hii kumkaribisha Baba Dekano, nafikiri hayuko mbali, yaweze kusema machache, naye atamkaribisha Baba Vika atueleze hasa nia na malengo ya ziara hii ya mama yetu Bikira Maria ambayo kwa sasa iko katika maeneo yetu. Karibu Baba Dekano.
Tumsifu Yesu Kristo. Bikira Maria mama wa kanisa, Bikira Maria kikao cha hekima, Bikira Maria malkia wa amani. Mimi ninayo machache tu ya kuwaambia. Jambo kubwa ni kuwashukuru wanadekania ya Roho Mtakatifu kwa majitoleo yenu, kwa moyo wenu wa kuwa tayari katika kumpokea mama yetu, Mama Bikira Maria wa Fatima. Hakuna ambaye katika ulimwengu huu aliyemuomba mama huyu akaondoka mikono mitupu. Kila mmoja wetu sadaka na majitoleo aliyoyatoa atapewa kadiri ya haja ya moyo wake kwa maombezi ya mama huyu. Tuendelee kushikamana pale mama atakapokuwepo leo, kesho na kesho kutwa tutakapomwaga, anapojiri katika dekania yetu. Sala zetu na zamu tulizojipangia kadiri ya ratiba iliyotangazwa Jumapili, basi zituletee mafanikio na baraka tele. Tumsifu Yesu Kristo.
Nishike mkono Maria, uniongoze. Nishike mkono Mama Maria, uniongoze. Ninapokumbuka juu ya safari ninapata hofu moyoni, kwani vikwazo ni vingi katika njia.
Mama wote,
Mama Maria.
Ndugu zangu, nitasema kwa ufupi. Tumepokea sanamu hii kama mnavyoiona, sanamu ya Mama Bikira Maria wa Fatima. Tutaendelea kuinjilishana kule kanisani na tumepokea toka jimbo kuu la Dodoma, na sisi ni wale wale, sisi Kondoa, Dodoma na Singida. Sisi tunaitika kwa jimbo kuu la Dodoma. Sisi ni familia moja, familia ya Mungu. Na tutaendelea na safari kama tulivyoelezwa. Kesho tabaki hapa Kondoa, naendelea kumiminikiwa baraka. Kama unataka baraka, njoo usali. Kama hutaki baraka, basi vitu vingine vitakumiminikia, au sio? Sasa Sisi tunaomba mmiminikiwe na baraka. Sawa jamani? Jana tumekuwa Chemba kwanza Kidoka, tumekabidhiwa sanamu ya Mama Bikira Maria, tumesali na baadaye tumekuja parokia ya Chemba. Uwakilishi ulikuwa ni mzuri, ratiba ilikuwa inaeleweka, na mimi niliondoka usiku wa manane kidogo pale nikarudi Kondoa, lakini watu wamesali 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 sana kwa Mama Bikira Maria. Na baada ya kupata semina, basi Wakristo wetu waliweza kupata muda wa kupata sakramenti ya upatanisho. Sasa kama una dhambi, dhambi sio za kujivunia. Sawa jamani? Kwa sababu kuna watu wanajivunia dhambi. Dhambi zangu ni nyingi, ni nzuri sana. Kwa hiyo ili tuwe na amani, lazima kwa kweli tuwe na maisha ya uchaji wa Mungu, tuweze kujipatanisha na Mungu kwa sakramenti ya upatanisho. Mapadri ndio hawa hapa. Tena wengine ni vijana kabisa na mafuta bado yanatiririka. Sasa wewe, kwa maana ya kwamba mimi naomba kwa kweli, kama nyinyi mna dhambi jamani, hebu turekebishe kidogo, sio kidogo, tumalize mambo ili tuweze kuwa chombo cha amani kwa wenzetu. Sawa jamani? Sasa tutatoka hapa tutaenda kufanya misa takatifu pale kanisa kuu na tutaambizana utaratibu mwingine utakavyoendelea, lakini kwa namna ya pekee sanamu hii baada ya misa siku ile ya Jumamosi saa 2 kadri ya ratiba inavyoonyesha, itakayoongozwa na Mwashamba Baba Askofu yuko njiani anarudi, tumuombee aweze kufika salama. Tuongozwe na misa na Baba Askofu, alafu baadaye tunambeba mama sasa. Sio tunambeba pale kwenye kanani kale, ndani ya mioyo yetu. Sawa jamani? Yaani kama Mama Bikira Maria alivyombeba Yesu, sisi tumbebe mama na Yesu ndani ya mioyo yetu. Alafu mtaona hata mnarudi nyumbani mlikuwa muangaliane na bwana wako au na watoto wako na nini, utaona mambo yananyoka hivi, mambo ya sawa jamani? Utaona mambo yanakuwa mazuri sana. Kwa hiyo sisi tuwatakie kwa kweli mambo yao mazuri, mengine tutaongea kule. Kristo hakuna kulala. Chemba hatukulala, na leo hakuna kulala. Kama unalala na dhambi zako, pole sana. Kristo, asanteni sana.
Asante sana. Sasa tutaanza maandamano kama tulivyoingia hapa.
Naitwa Egidi Muhema, ni Mkristu wa parokia ya Roho Mtakatifu Kondoa. Nimefurahi sana kuungana na Wakristo wenzangu kumpokea mama yetu mpendwa, Mama Bikira Maria, na zaidi sana ninachota neema na baraka zake za pekee kabisa katika maandamano haya. Baraka iweze kuingia ndani ya nyumba yangu. Ni vizuri kutembea na mama yetu. Raha nani kama mama?
Lakini wanaume wa Katoliki mnaonekana wachache sana. Nipi siri yenu? Hebu fumbua hili fumbo.
Wanaume wengi wako bize na mambo mengi, lakini hawajui kama mama ni kwanza mama na mambo mengine yanafuata. Wanaume wenzangu, tujitahidi kuongeza juhudi ya kusali na kushiriki katika shughuli zote za kanisa. Wanaume wenzangu, kuwaka, tuwe mbele, maana baba ni kichwa cha nyumba na mama ni kiongozi ndani ya nyumba. Kwa hiyo tukienda kwa pamoja tunaweza kuliinua kanisa letu mbele na likasonga mbele vizuri kabisa kwa matumaini, na hatimaye tuweze kuifikia mbingu vizuri.
Mama Maria, mama wote. Ndugu zangu wapendwa, tutapata baraka ya hija yetu, na hija ni safari ya kiroho, na kwa namna ya pekee tunapokuwa na mama yetu, Mama Bikira Maria, mama wa Fatima. Na ningeomba tuimbe kwanza wimbo unaofaa, wimbo wa Mama Bikira Maria, Wakati tunajiandaa kupata baraka hiyo.
Alisema tusali, tusali rozari, tupate na amani. Na tuombe wale wakosefu wasio na mwombezi, na wasiomwamini Yesu Mwokozi wamuamini ili waokoke. Na wasiomwamini Yesu Mwokozi wamuamini ili waokoke. Mama yetu anahuzunishwa sana na matendo yetu maovu. Anajua adhabu yetu ijayo, hivyo anaona huruma sana. Sisi wana wa dunia tukumbuke maneno aliyosema Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Fransisi na Yasinta. Alisema tusali, tusali rozari, tupate na amani. Na tuombe wale wakosefu wasio na mwombezi, na wasiomwamini Yesu Mwokozi wamuamini ili waokoke.
Ndugu zangu wapendwa, tumefika sasa kwenye kanisa letu la jimbo, kanisa la kiaskofu, na kwa kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari tuliyoifanya, safari ya hija mpaka tunapofika hapa. Tutatoa baraka ya mahujaji, na baada ya baraka kiutaratibu tulikuwa tuendelee na misa takatifu, na tunaendelea kutafakari upendo wa Mwenyezi Mungu ambaye amependa kumchagua mama yetu awe mama wa mkombozi, na tuendelee kuombea amani, amani kwa kila mmoja wetu, amani katika nchi yetu na amani kwa dunia nzima. Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndugu zangu wapendwa, sisi tunaoendelea na hija hii takatifu tunatakiwa daima tuendelee kujiuliza ni kwa nia gani tunataka kukamilisha lengo letu la hija. Sehemu ambazo tunatamani daima tuweze kutembea na Mama Bikira Maria zinatualika tutoe ushuhuda wa uchaji wa taifa la Mungu ambalo linakwenda huko tena na tena, ili kutoka katika huko lifaidike katika maisha ya kiroho na hivi liimarike vikubwa, likijiandaa kwa ajili ya kutekeleza daima matendo ya upendo. Na kule tunakokwenda sisi kama wahujaji, tunaalikwa pia sisi wenyewe tuweze kuonyesha ulazima tukipeleka kitu fulani, na hasa mfano imani, matumaini na mapendo yetu, ili wote wenyeji na wageni tutajirishwe kwa makuzi ya pamoja. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu
Kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kiutaratibu, wanaume wa Katoliki ndio walinzi wa mama. Sawa jamani? Wanaume wa Katoliki ndio walinzi wa nani? Wa mama. Sasa mwanaume akiwa muoga itakuwa ni hatari, au sio? Kwa hiyo hawa ndio walinzi wanaume wa Katoliki, na hapa tuna wanaume wapo na ndio watakaolinda mama mpaka tutakapokabidhi jimbo lile la Mbulu. Sasa naomba wanaume waanze kuwajibika.